Hii ni HMG Africa, Back to Africa Movement. Karibu tutazame makala inayokwenda kwa jina la Urusi na silaha za maangamizi makubwa duniani. Shirikisho la Urusi linajulikana kumiliki au kuwa na aina tatu za silaha za maangamizi makubwa: silaha za kemikali, silaha za nyuklia na silaha za kibaiolojia. Urusi ni mojawapo wa mataifa matano yenye silaha za nyuklia yanayotambuliwa chini ya mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia na mojawapo ya nchi nne zinazotumia silaha za nyuklia. Urusi ina jumla ya vichwa 5580 vya nyuklia kufikia mpaka mwaka 2025. Pia Urusi ni taifa lenye hifadhi kubwa zaidi iliyothibitishwa vichwa vya nyuklia ulimwenguni kuliko taifa lolote lile. Makombora yaliyo tayari kurushwa wakati wowote wa vita yanafikia 1710. Pia ni moja ya safu kubwa zaidi ya kijeshi iliyo tayari kutumika kimkakati wakati wowote. Silaha zilizosalia zilizoko Urusi ama ziko kwenye hifadhi au zimestafu na zimepangwa kuvunjwa. Muungano wa Kisovieti ulifikia kilele cha hifadhi ya vichwa 45,000 vya nyuklia mnamo mwaka wa 1986. Hakika hii ilikuwa ni hatari zaidi. Idadi ya silaha ambazo Urusi inaweza kumiliki kwa sasa inadhibitiwa na makubaliano ya pande mbili ya New START na Marekani. Urusi na Marekani ndiyo mataifa yenye nguvu kubwa zaidi ya nyuklia duniani, yakishikilia takribani asilimia 88 ya silaha za nyuklia ulimwenguni kote. Umoja wa Kisovieti uliidhinisha itifaki ya Geneva inayopiga marufuku matumizi ya silaha za kibaiolojia na kemikali katika mizozo baina ya mataifa. Hiyo ilikuwa ni tarehe 5 Aprili mwaka 1928 na uhifadhi ambao baadaye ulitupiliwa mbali mnamo Januari 18, 2001. Urusi pia ni sehemu ya mkataba wa silaha za kibaiolojia wa mwaka 1972 na mkataba wa silaha za kemikali wa mwaka 1993. Mpango wa silaha za kibaiolojia wa Usovieti ulikiuka mkataba wa silaha za kibaiolojia na ulikuwa mpango mkubwa zaidi, mrefu zaidi na wa kisasa zaidi duniani wa aina yake. Katika kilele chake, programu ya silaha za nyuklia ya Urusi iliajiri hadi watu 65,000 ambao walitumika kuunda silaha hizo. Licha ya kuwa ni miongoni mwa nchi iliyotia saini mkataba wa silaha za kemikali, lakini Urusi imeendelea kushikilia na mara kwa mara kutumia silaha za kemikali. Mnamo mwaka wa 1997 Urusi ilitangaza safu ya silaha zaidi ya tani 39,967 za silaha za kemikali ambayo ilikuwa tayari kwa mapambano. Katika kufutwa kwa Umoja wa Kisovieti mnamo mwaka wa 1991, silaha za nyuklia za Soviet zilitumwa katika jamhuri nne mpya: Urusi, Ukraine, Belarus na Kazakhstan. Mnamo Mei mwaka wa 1992, mataifa haya manne yalitia saini itifaki ya Lisbon na kukubali kujiunga na mkataba wa kuzuia uenezaji wa silaha za nyuklia, huku Urusi ikiwa nchi inayoendeleza Umoja wa Kisovieti kama taifa la nyuklia na majimbo mengine matatu yakijiunga kama mataifa yasiyo ya nyuklia. Ukraine ilikubali kutoa silaha zake kwa Urusi kwa kubadilishana na dhamana ya eneo la Kiukraini kutoka Urusi, Uingereza na Marekani inayojulikana kama mkataba wa Budapest wa uhakikisho usalama. China na Ufaransa pia zilitoa kauli za kuunga mkono mkataba huo. Tishio la vita vya nyuklia lilikuwa tishio la kudumu na la kutisha wakati wa vita baridi ya Cold War. Katika kilele chake, Umoja wa Kisovieti na Marekani kila moja ilikusanya makumi ya maelfu ya vichwa vya vita chini ya fundisho la uharibifu wa kuheshimiana. Kufikia miaka ya 1980, Umoja wa Mataifa na Umoja wa Kisovieti walitaka kupunguza idadi ya silaha ambazo zingine zilikuwa zikitengenezwa. Hii ilisababisha kufunguliwa kwa mazungumzo ya kupunguza silaha ya mwaka 1982.
Hii iliishia kwa kutiwa saini kwa mkataba wa START 1 wa mwaka 1991. Mkataba huu wa kwanza ulipunguza idadi ya vichwa hadi kufikia vichwa 6,000 kwa kila taifa, karibu nusu ya awali ya vichwa 10,000 hadi 12,000 vilivyowekwa mwaka 1991. Mafanikio makubwa ya mkataba wa START 1 pamoja na kuvunjwa kwa muungano wa Sovieti wa mwaka 1991 yalisababisha mkataba wa START 2. Urusi haijawahi kulizia mkataba huo na haujaanza kutumika. Jaribio la mkataba wa START 3 lilijaribiwa lakini halikuweza kupata mafanikio ama mazungumzo ya awali. Badala yake, mkataba wa kupunguza mashambulio ya kimkakati ulipitishwa mwaka 2002 na kujumuisha vichwa vya vita kuwa 2200. Mapungufu ya sasa yanatokana na mkataba wa START ulioidhinishwa mwaka 2010, unaweka mipaka kwa kila upande kuwa na silaha 1550 za nyuklia. Baada ya rais wa wakati huo wa Marekani George Bush kujiondoa kwenye mkataba wa kupambana na makombora balistiki wa mwaka 1972, Urusi ilijibu kwa kujenga uwezo wao wa nyuklia kwa njia ya kukabiliana na uwezo wa Marekani. Urusi iliamua kutotia saini mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu marufuku ya silaha za nyuklia ambao ulipitishwa mnamo Julai 7, 2017 na mataifa 122. Wachambuzi wengi wanakubali kwamba mkakati wa nyuklia wa Urusi chini ya Putin hatimaye uliileta Urusi katika ukiukaji wa mkataba wa majeshi ya nyuklia ya masafa ya kati wa mwaka 1987. Kwa mujibu wa maafisa wa Urusi, uamuzi wa Marekani wa kupeleka mfumo wa ulinzi wa makombora barani Ulaya ulikuwa ukiukaji wa mkataba huo. Rais wa Marekani wakati huo Donald Trump alitangaza mnamo Oktoba 20 mwaka 2018 kwamba Marekani haitajiona kuwa inafungwa na masharti ya mkataba huo na hivyo kuibua mvutano wa nyuklia kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu. Mnamo Novemba 2 mwaka 2023, Vladimir Putin, rais wa shirikisho la watu wa Urusi, alitia saini sheria inayoondoa uidhinishaji wa Urusi wa mkataba wa kupiga marufuku majaribio ya nyuklia. Urusi humiliki makombora mengi ya nyuklia. Moja ya makombora hayo ni pamoja na kombora la Soviet OTR-21 Tochka ambalo lina uwezo wa kurusha kichwa cha nyuklia cha kilo 100 umbali wa kilomita 185. Pia kuna kombora linalofahamika kama RT-2 PM2 Topol-M. Hii ni mojawapo ya makombora hivi karibuni ya ballistic ya mabara ambayo yanatumiwa na Urusi ama tunasema intercontinental. Idadi kamili ya vichwa vya nyuklia ni siri ya serikali na kwa hivyo ni swala la kubahatisha. Kufikia mwaka wa 2024, shirikisho la wanasayansi wa Marekani lilikadiria kuwa Urusi inamiliki silaha za nyuklia 5580 wakati Marekani ina vichwa vya nyuklia 5428. Urusi pamoja na Marekani kila moja ina takribani ya vichwa 1600 vya nyuklia vya kimkakati ambavyo vipo tayari kwa mapigano. Hifadhi ya Urusi inakuwa kwa ukubwa huku ile ya Marekani ikipungua. Urusi na maeneo sita ya makombora ya nyuklia. Ina maeneo huko Korozinski, Tochichevo, Uzuhuri, Dombarovski, Kartal pamoja na Aleski. Manuali za makombora ya nyuklia za Urusi zikishika doria kutoka vituo vitatu vya kijeshi. Vituo hivyo ni pamoja na Nelipichnya pamoja na Yangelnaya bila kusahau Lyabichi, na ndege za mashambulizi ya nyuklia katika vituo vya anga vya Ukrainka pamoja na Eagles. Kituo cha anga cha Ukrainka ndio bezi kubwa ya kijeshi ndani ya Urusi. Kufikia mwaka 2024, Urusi ilikuwa inaendesha manuali 12 za makombora zenye uwezo wa nyuklia zikijumuisha meli tano za daraja la Delta na saba za daraja la Borei. RS-28 Sarmat ambalo hufahamika na NATO kama Satan 2 ni kombora la Urusi linalochochewa na kioevu MIRV lenye nguvu ya juu sana ya zemokria ambalo ni kombora la balistiki ya mabara iliyotengenezwa na taasisi ya Makeev 230-9 ambalo lilipangwa kuja kuchukua nafasi ya kombora la awali la R-36. Kombora la RS-28 Sarmat ni moja ya makombora hatari ya Urusi. Mnamo mwaka wa 2015 habari ziliibuka kuwa Urusi inaweza kuunda torpedo mpya ya nyuklia, mfumo wa bahari wa Status-6 uliopewa jina la Canyon na maafisa wa Pentagon ambalo pia hufahamika kama Poseidon. Mpaka sasa silaha hii imeundwa kwa lengo la kuunda wimbi la tsunami hadi urefu wa mita 500 ambalo litachafua kwa miale eneo pana kwenye ukanda wa pwani wa adui kwa kutumia Cobalt-16 na kuwa kinga dhidi ya mifumo ya kinga dhidi ya makombora kama vile silaha za leza na reli ambazo zinaweza kuzima ICBM. Nyambizi mbili zenye uwezo wa kubeba kombora hilo la Poseidon ni mradi wa 09852 Belgorod na mradi wa 09851 Khabarovsk. Kombora la Poseidon linaonekana kuwa kombora dogo lenye umbo la torpedo ambalo linaweza kusafiri kwa kasi ya kilomita 185 kwa lisaa. Wakati wa hotuba kila mwaka ya hali ya taifa iliyotolewa Machi 1 mwaka 2018, Rais wa Urusi Vladimir Putin alidai hadharani kwamba Urusi sasa inamiliki aina kadhaa mpya za silaha za nyuklia, zikiwemo baadhi zenye uwezo uliokisiwa kuwa hapo awali. Putin alizitaja silaha kadhaa mpya au zilizoboreshwa, ikiwa ni pamoja na silaha ya kusafiri kwa kasi inayojulikana kama Avangard yenye uwezo wa kufanya ujanja mkali huku ikisafiri kwa kasi ya mara 20 ya sauti na kuifanya isiweze kuasiliwa kabisa na mfumo wowote wa ulinzi wa anga. Rais huyo wa shirikisho la Urusi Putin alijadili pia kuwepo kwa torpedo inayoendeshwa na nyuklia chini ya maji na kombora la nyuklia la kusafiri kwa kasi la 9M7 Sate Burevestnik, makombora yote yakiwa na masafa yasiyo na kikomo. Lakini Putin alijadili kwamba Urusi ilikuwa imejaribu kombora jipya la ICBM liitwalo RS-28 Sarmat. Uhuishaji wa silaha hizi ulionyeshwa mbele ya hadhira ya moja kwa moja kwenye television. Putin alipendekeza kuwa kura ya maoni ifanywe mtandaoni ili kuyapa majina makombora haya, ambapo baadhi ya makombora yalipewa majina kama Avangard, Burevestnik pamoja na Poseidon. Kulingana na fundisho la kijeshi la Urusi lililosemwa mnamo mwaka 2010, silaha za nyuklia zinaweza kutumiwa na Urusi kujibu utumiaji wa nyuklia na aina zingine za silaha za maangamizi dhidi yake au washirika wake, na pia katika kesi ya uchokozi dhidi ya Urusi na utumiaji wa silaha za kawaida wakati wa uwepo wa serikali unatishiwa. Baada ya vita vya Korea, Umoja wa Kisovieti ulihamisha teknolojia ya nyuklia na silaha kwa Jamhuri ya Watu wa China kama adui wa Marekani na NATO. Kulingana na Lon Mihai Pacepa anasema mchakato wa uenezaji wa nyuklia wa Khrushchev ulianza na Uchina ya kikomunisti mnamo Aprili mwaka 1955 wakati mtawala mpya katika Kremlin alikubali kuipa Beijing sampuli ya bomu la atomic na kuisaidia katika uzalishaji wake kwa wingi. Baadaye Umoja wa Kisovieti ulijenga mitambo yote muhimu ya tasnia mpya ya nyuklia ya kijeshi ndani ya China. Urusi ni moja ya nchi tano za silaha za nyuklia NWS chini ya mkataba wa kuzuia na kueneza silaha za nyuklia NPT ambao Urusi iliidhinisha kama Umoja wa Kisovieti mnamo mwaka 1968. Kufuatia kuvunjika kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991, vichwa kadhaa vya nyuklia vya enzi za Sovieti vilibaki kwenye maeneo ya Belarus, Ukraine na Kazakhstan. Chini ya masharti ya itifaki ya Lisbon kwa NPT na kufuatia makubaliano utatu wa mwaka 1995 kati ya Urusi, Belarus na Marekani, makombora haya yalihamishiwa Urusi na kuiacha Urusi kama mlisi pekee wa silaha za nyuklia za Sovieti. Umoja wa Kisovieti uliendesha kwa siri programu kubwa zaidi, ndefu zaidi na za kisasa zaidi za silaha za kibaiolojia. Mpango huo ulianza katika miaka 1920 na ulidumu hadi angalau Septemba mwaka 1992, lakini inawezekana ukaendelezwa na Urusi baada ya hapo. Mapema miaka ya 1970, Umoja wa Kisovieti ulipanua kwa kiasi kikubwa programu zake za kukera za silaha za kibaiolojia. Baada ya mwaka wa 1975, mpango wa silaha za kibaiolojia uliendeshwa hasa na wakala wa raia wa Biproplata, ingawa pia ulijumuisha vifaa vingi vinavyoendeshwa na Wizara ya Ulinzi ya Soviet pamoja na Wizara ya Kilimo, Wizara ya Sekta ya Kemikali, Wizara ya Afya na Chuo cha Sayansi cha Sovieti. Hii ni HMG Africa na hii ndiyo Urusi na silaha zake za maangamizi makubwa zaidi.